Ndio.
Kazugungu na amani.
Na amani sana.
Ziko nchi hazina amani, ziko nchi hazina amani.
Hawana amani, watafuta amani.
Wewe vuta sigara, vuta vizuri tu, kunywa pombe, kunywa vizuri tu, mateka na amani uende mshaka.
Ehe, ndio, kunywa sana, lakini ujue moto unakusubiri. Ndio.
Siku moja kalia, sikiza nikwambie, dalili za ujio wa Yesu Kristo zipo.
Amen. Kabisa. Yes. Ni zipi?
Tenda mabaya hizo dalili.
Yes. Hizo ni zipi?
Soma kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza.
Mathayo sura 24 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Maandiko yananiambia katika Mathayo 24 mstari wa kwanza anasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Ndio. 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 Oh. Ndio. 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 Ndio.
Na akajibu akawaambia, hamuoni haya yote?
Ndio. Ndio.
Amini nawaambieni, hatasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo hatabomoshwa.
Ndio. Ndio.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Ndio. Ndio. Wakisema, tuambie mambo ya ujio wako yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Nini dalili ya mwisho wa dunia? Sikiliza.
Yesu akajibu kuambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Ndio, kwambiaje? Angalia, ndio watatokea manabii wa uongo.
sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema,
Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Yesu,
mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
na watawadanganya wengi, wengi watawajilia.
Wengi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Ndio najua mnasikia. Sikia nikwambie, mambo yote yalikuwa yanazungumziwa kuhusiana na Mashariki ya Kati, yote yalikuwa yanazungumza ya kwamba mateteso yote yatakayotokea yatatokea Mashariki ya Kati.
Kabisa. Amen. Amen.
Endelea kusoma.
Akasema, mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Ndio mtasikia habari ya vita na matetesi.
Angalieni msitishwe.
Na alikuwa anawaambia wana wa Israeli, siku zenu enyi wana wa Israeli, iko vita itakayowakumba. Endelea kusoma.
Angalieni msitishwe, maana haina budi kutukia,
Ndio mambo yale hayana budi kutukia, lakini ule mwisho alikuwa anawaambiaje?
lakini ule mwisho bado bado
Wao ule mwisho bado, lakini ule mwisho ndio usipobadilika. Endelea kusoma.
na bado, kwa maana taifa itaendelea kupigana taifa na ufalme kupigana ufalme.
Ndio Gaza, sikia, sikia, Gaza itaenda kupigana sijui na nini na Israeli. Endelea kusoma.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Kutakuwa na njaa. Sikiliza, sikia, iko njaa inakuja wewe mwana Kazugunga, iko njaa inakuja wewe uliyezoea kula Jumatatu hadi Jumatatu.
Ipo njaa. Yes. Kabisa.
Sikia nikwambie, ile tumbo yako itaota madonda ya tumbo wewe.
Niambie. Niambie. Amen.
Sikia nikwambie, uliyozoea kula kula, siku hiyo utafunga kwa lazima, siku hiyo utafunga kwa lazima, hautabembelezwa na mtu kufunga.
Sema. Ehe. Siku itafunga kwa lazima. Itakuwa ni siku ya taabu. Itakuwa ni siku ya shida.
Sikia, hiyo mtapata tabu, mtapata tabu nyie.
Itakuwa ni siku ya taabu. Amen. Amen.
Sikia nikwambie, usipojitoa kwa Kristo na yako, wale wote wa Kristo hawatakupana na hizo tu.
Nasema. Amen. Amen. Kabisa.
Kama ni chakula watapata, lakini waliosoma mimi ndio watakumbana na mambo kama haya.
Kabisa. Amen. Amen. Kabisa.
Wale wapenda dunia, wale wapenda kuvuta sigara, wale wapenda kunywa pombe, wale wanaopenda wanawake, wale wanaopenda mitindo ya kidunia, wale wanaopenda wanaume, hao ndio watakumbana na mambo kama haya.
Kabisa. Amen. Amen. Aha. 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 Wanaopenda kuangalia mipira, wanaopenda kucheza mipira, wote wanaopenda uovu,
Ndio wanaopenda kufanya mambo ya dunia, wanaopenda kufanya,
wote wanaopenda kujadili mambo ya wengine, wote wanaopenda kukaa vijiwe,
ndio itapata,
wote wanapenda uovu mbele za Mungu.
itapata,
Watapata na taabu na shida, watapata taabu na shida katika nyakati hizo,
ndio tapata tabu nyakati hizo, kutakuwepo na kilio.
na kilio na kusaga meno.
Sikia nikwambie, kwa wewe usiyemwamini Yesu, nakupa pole, nakupa pole, nakupa pole.
Niambie, kwa sema mimi Yesu, pole sana. Kabisa, pole.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo Yohana sura ya 19, sura ya 16,
Ufunuo wa Yohana sura ya 19, sura ya 16 mstari wa kwanza.
ndio kwanza mstari wa kwanza, soma.
Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni
Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba
ikiwaambia wale malaika saba Amen.
Anaambia malaika, enendeni mkavimimine vitasa
Amen. Enendeni kabisa.
juu ya nchi.
Amen.
Biblia inaniambia ole ole kwa yule katika dunia.
Inasemaje? Ole wako.
Endelea kusoma.
Anasema akaenda yeye kwanza akimimina kitasa chake juu ya nchi,
Ndio, ndio, akaenda akakimimina kitasa chake juu ya nchi,
pakawa na jitu baya
pakawa na jipu baya.
bovu.
Sikia, jipu la kwanza, jipu mtakalopewa nyie, jipu atakalopewa wanaoipenda dunia, wanaopenda Mungu wa dunia hii.
Amen. Kabisa. Amen.
Sikia pigo la kwanza, jipu.
Piga kwanza jitu baya.
Sikia, mtu atamnukia mwenzake, utakapenda kwenye nyumba jirani yake, utasikia jirani yako toka kwa maana unanuka, wewe mwenyewe unanuka.
Aha. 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 Kabisa.
Yaani mtakuwa mnanukiana ndugu zangu, sipomwamini Yesu kacha kabisa, kacha udhabuni, ukashinda kumwamini Yesu.
Kabisa. Ukisema mimi ni Kristo, ukisema mimi huyu, ukisema mimi huyu. Kabisa.
Sikia nikwambie, iko pigo, yako mapigo, yako mapigo.
Kabisa. Iko pigo. Nasema pigo.
Pigo la pili, soma pigo la pili.
Anaye pia kimina juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu.
Ndio, acha hiyo, acha. Akasema wapia kumimina kitasa
Ehe.
juu ya miti, juu ya bahari, mtakunywa damu nyie, mtakunywa damu nyie, mtakunywa damu nyie, mtakunywa damu.
Ndio. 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 Kabisa. Amen.
Naambia kuwa mtakunywa damu nyie.
Amen.
Endelee kutoamini.
Kabisa.
Mwenye masikio na asikie, mwenye kuona na aone, mwenye kusoma na asome, wa kuelewa na aelewe.
Nasikie. Naone. Naone. Kama naelewe. Naelewe. Naelewe.
Soma la tatu, soma la tatu, piga la tatu.
Kabisa. Pigo la tatu, akimimina kitasa chake juu ya mito na chemchemi za maji zikawa damu.
Ndio, ndio, ndio nimeambia damu mtakunywa. Soma.
Nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe mwenye haki uliyeko na uliyekuwako mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, kwa kuwa ulimwaga damu ya takatifu na ya manabii, nao umewapa damu wainywe, nao wamestahili.
Ndio, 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 ndio,
Nikasikia ile madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
oh, ndio. Sikia, hukumu za Mungu ni za haki, hukumu za Mungu ni za haki.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kumwamini aliyekubali kupigwa kwa ajili yako wewe, hautaki kumwamini.
Amen. Amen. Amen.
Sikia, hukumu zake ni za haki, atakaporejea hukumu msianze kulalamika.
Hukumu zote ni zake.
Sikia, unanisikia na usikie, unasikia sauti na usikie, usianze kulalamika.
Kabisa. Amen. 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 Mhubiri, hapa nikuulize kitu kimoja.
Ndio,
Kuhusiana wakati na muda ambao mwanadamu anao.
ndio,
Unajua wanadamu siku hizi wameishi kana kwamba mtume katika dunia hii.
ndio,
Yaani mwanadamu ameishi kana kwamba hapa katika dunia aliyoko hapa ndipo nyumbani.
ndio,
Yaani ameishi kusema kwamba amekwisha kufika. Kama sikiliza wewe mwanadamu.
kama ndio, sikia kwambie,
Wewe ni mpitaji tu. Wewe unapita. Wewe kama msafiri tu. Wewe tulipoishi hapa duniani, usione kama dunia ndio imefika.
ni msafiri mwanadamu. Usione duniani umefika. Sikia tafsiri ya ulimwenguni kwamba wanadamu tumeweka kambi hapa duniani.
Wameweka kambi duniani.
Sikia, usihangaikie dunia kwa kuwa tumeweka kambi.
Amen.
Saa yote na wakati wote utapita, wakati wote utapita.
Amen. Wewe mwanadamu unasikiliza.
Mwanadamu amefananisha na wa saa 6 mchana waka lapendeza, jioni kaliangalia, jioni kaangalia, kamesinyaa, jioni kamesinyaa, kamesinyaa.
Kabisa. Kabisa. Limenyauka. Limenyauka. Wamefinya kabisa. Sasa wewe mwanadamu unasikiliza.
Mwanadamu kama wala kondeni, mchana waka, sikia, jioni saa waka, ndio,
Wewe mwanadamu unasikiliza. Wewe mwanadamu unasikiliza. Wewe mwanadamu unasikiliza. Wewe unaona kama mtoto dunia imefika patamu.
ndio,
Namna ndipo dunia imenoga.
ndio,
Watasema tangazo ongezeka.
ndio,
Watasema teknolojia ndio inakuwa kubwa.
na imekuwa, ndio,
Lakini Biblia inakataa. Inasema katika Danieli ya 12 mstari wa 4.
ndio, inasema ndio, 12 mstari wa 4, ndio, anzia mstari wa 3,
Naomba kusoma Danieli 12 mstari wa 4. Inasema yes, kuanzia mstari wa 3 inasema wakati inasema kuanzia mstari wa 3, Nao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
ndio, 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 Na wana hekima. Ndio. Ndio.
Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya wakitia muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Ndio. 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 Ndio.
Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka, na
Watakimbia kutoka na maarifa. Maarifa ni dhambi.
maarifa yataongezeka.
Dhambi zitaongezeka, sikiza. Lakini vijana zitazidi kuongezeka na dhambi ndio zitazidi kuongezeka.
Kabisa kabisa
Wanadamu jinsi wanavyokuwa na maarifa sana, ndivyo na dhambi zinaongezeka.
kabisa, ndio
Mwanadamu anapokuwa na maarifa sana ya kutengeneza magari, ya kutengeneza majumba, ya kuendesha pikipiki.
kabisa, wakiweza majumba na pikipiki vitu mbalimbali.